Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Rosemary Alphonse Nungu, wengi tukimfahamu kwa jina la Muna Love. Sasa kiukweli Muna Love kama vile amekuwa akiwaacha watu dilema kwamba Muna ameingia kwenye Uislamu kweli au bado ni mlokole, na amekuwa akiendelea kufanya drama za kuaktia watu ili aonekane sijui ni msafi sana katika macho ya watu. Kila mmoja amekuwa akisema hilo kwa upande wake. Sasa mimi nimekuletea ukweli wote kuhusiana na issue ya Muna Love. Lakini si kama wiki mbili zimepita alipata jina jipya, alikuwa akiitwa Samia baada ya kusemekana kwamba ameslim na kuwa Muislam. Sasa kiukweli Muna amekuwa akiacha watu dilema. Kila mmoja amekuwa akijiuliza mbona Muna anakuwa hivi, au yale aliyokuwa anasema kweli alikuwa akidhulumu pesa za watu, akifanya dhuluma kwa wale watu ambao walikuwa wakiwafuatia biashara kule China, au yule mtoto ambaye ilisemekana amemzaa kule Moshi, au wale watu ambao walikuwa wakiumwa akiwaposti katika peji zake ambao walikuwa wanasemekana hawapi zile pesa, akishachangisha anaingia mitini, ni ya kweli? Na ndio maana Muna bora afanye drama ili yale ambayo alikuwa akisemekana katika mitandao yaweze kusahaulika, liyazungumzwe haya ambayo anayafanya sasa. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akijiuliza nini kinaendelea, lakini kiukweli Muna kama amekuwa akichanganya watu. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 7 mwezi huu wa pili mwaka 2020, Muna aliaga Instagram na kusema kwamba anapumzika Instagram kwa muda, anaondoka. Lakini baada ya kuaga vile, watu wake wa karibu, watu wa familia yake wakatujuza ni kwamba Muna anafunga ndoa usiku wa leo majira saa 2 usiku, hiyo siku ya tarehe 7, na anafunga ndoa ya Kiislamu, amebadili dini, kapata Mwarabu mmoja anaishi hapo Zanzibar, anamuoa. Muna amekuwa Muislamu, tukafahamishwa jina lake anaitwa Samia na mume ambaye nakumuoa anaitwa Samiri. Basi watu wakasema ngoja tusubiri. Wanasema Mungu si Sumani wala maganga. Tukaanza kuona zile picha zinaanza kutrend kwamba anachora piko, anachora hina, kama ambavyo mabiharusi wa Kiislamu huwa wanafanya, wanakuwa wanachorwa piko, wanachorwa hina. Mara tukaanza kuona makeup konki, mara zikaanza kutrend zile picha zake za ndoa. Watu wakasema ah, kumbe ni kweli amefunga ndoa. Basi kila mmoja akaa akimpongeza, kila laheri Muna, hivi na hivi, anaitikia inshallah, asante. Emmanuel Mbasha ni miongoni mwa watu ambao karibu sana na Muna, akaulizwa, akapigiwa sana simu na waandishi wa habari, vipi kuhusiana na Muna kubadili dini? Mbasha akasema yeye anavyofahamu Muna bado ni kondoo wa Bwana, hajatoroka kwa Bwana, sema tu ni mambo ya kidunia. Watu wakasema mambo gani ya kidunia? Kwenda kwenye Uislamu ndo mambo ya kidunia? Basi ukapatikana mvurugano mkubwa sana, kila mmoja akaa anamtukana, wengine wanampongeza, wengine wanamtukana. Hongera Muna kuingia katika Uislamu bwana, umepata stara ya ndoa, basi Mwenyezi Mungu kujalie ndoa yako ikawe ya heri. Wengine wakamwambia mpuzi wewe, wewe uko unajifanya mlokole, mlokole fresh wa wapi? Unajifanya kila siku unasali hapo, oh baba Yesu akutunze, oh kwa Yesu kuna raha. Leo hii unamsaliti Yesu kisa pesa za mwanaume, sijui na nini. Huo ndo maana wewe mtoto wako ulimtoa kafara. Maneno kama hayo ambayo mengine si mazuri yakawa yanazungumzika sana, kila mmoja akawa anazungumza lake. Lakini mwisho wa siku, baada ya kama siku mbili, Muna akarudi tena Instagram ambapo aliaga anaondoka kwa muda, akaanza kuposti zile picha zake za harusi, amependeza kweli kweli, watu si ndio wakawa wanampongeza. Siku mbili kama tuseme wiki ni nyingi, Muna akarudi tena kwa Yesu, watu wakasema makubwa haya, huyu amefunga ndoa ya Kiislamu tena ameanza tena mambo ya Yesu, kuna nini kinaendelea? Kwa sababu tunatambua Yesu ni nabii, katika Uislamu anaitwa Isa bin Mariam na katika Ukristo ndo anamuita Yesu. Basi labda yeye ile Isa bin Mariam inamshinda, ameamua kuendelea na Yesu, si mbaya, si ndio? Quran na Bible vyote ni vitabu vya Mwenyezi Mungu, basi ngoja tumuache. Watu wengine wakawa wanasema vile, lakini kadri siku ambavyo zimezidi kwenda, Muna ameonekana ni kwamba hakubadili dini katika ridhaa yake, ila alifanya ile harusi ya kujioa kama ambavyo tulikuja kujuzwa, ili kuweza kumkomoa ex wake ambaye alikuwa akifunga ndoa siku ya Jumamosi. Sababu Muna siku ile ilikuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo Muna alipata ile dharura ya kufunga ndoa ya kujioa, yani ilikuwa ni siku hiyo hiyo baada ya kusikia ex wake kesho yake anaoa. Watu wakasema kwamba ha, maisha gani sasa haya? Kujipakisha makeup, kujioa, kujipostisha ili uonekane umeolewa, kumuumiza ex wako. Ma ex wengine hawaumii. Kama alikuacha kwa moyo mmoja, hata kama uolewe na Bakhresa, sijui ukaolewe na Mohamed Dewji, haumii. Si pesa ni za Mohamed Dewji, si za Bakhresa. Yeye ana amani na mke wake kule nyumbani. Wewe unamchoma roho mwanaume ya nini? Wanawake katika hili tubadilikeni. Yaani kama unafanya kumchoma roho mwanaume, yaani kama ishaondoka ishaondoka, tena ameshapata mbora mwingine huko mpaka unajua mtu mpaka anaamua kumuoa mtu ni mtu ambaye ameridhiana. Sasa kama aliachana na wewe akaenda kuoa, wewe hata uolewe na nani? Hata ukaolewe na Dangote kule, yeye haumii wala nafsi yake haisononeke. Kwa baada ya kutokea ile kitu watu wakasema kwamba ha, huyu kumbe ukweli ni kwamba Muna alijioa ili kuweza kumuumiza ex wake ambaye alikuwa anaenda kuoa siku ya Jumamosi, ionekane na yeye ameolewa na mwanaume wa Kiislamu na amebadilisha dini ili ex wake aumie zaidi. Lakini ukweli ni kwamba Muna hajaolewa na mwanaume Yeyote yule, wala hajafunga ndoa, wala hajabadili dini kuwa Muislamu. Muna bado ni Mkristu, kitendo ambacho baadhi ya watu wakasema kwamba Muna, acha kumtania Mwenyezi Mungu. We kila siku unakuwa unamtania Mwenyezi Mungu. Muna, kwa yaliyokukuta, mitihani ya mtoto wako, maneno, mtoto wako kuwa na baba wawili, sijui mambo yote yale, ulitakiwa sasa hivi usimame msimamo mmoja ili ukawe mfano wa kuigwa. Muna aliimbwa kwenye ile wimbo wa Mwajuma kaolewa na nani na Rostam. Muna gani yule mwenye baba wawili? Unaona, mpaka umefikia hatua unaimba kwenye nyimbo, basi acha hayo mambo, simama, fanya vitu vya maana, bado tena unaendeleza drama. Haya yalikuwa ni maoni ya baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimwattack kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuonyesha ni namna gani ambavyo amechukizwa. Lakini kiukweli Muna ameshtusha watu wengi, amechukiza watu wengi na amekuwa akioga matusi, yani anaoga matusi mpaka unasema ah, jamani, hebu mumpumzishe. Na siku ya juzi, ilikuwa siku ya Ijumaa, kuna picha moja ambayo alipost katika Instagram page yake. Ah, hapana ise, alichokutana nacho atahadisia. Muna aliposti picha kawaida tu ile kama kuposti picha, sema sasa ile picha alivyokuwa amevaa, kiukweli amevaa nguo fulani hivi tunasema kama vile kimono kirefu, afu kwa ndani ana kitaita, afu anacho kiatu cha mchuchumio na miwani na wigi lake kama lote. Alivyoposti ile picha ilikuwa inamuonyesha kama vile amekaa, tunasema amekaa uchi kwa mujibu wa watu wengine, namna ambavyo walikuwa wanasema. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaenda pale kucomment kwamba da, wewe umekuwa Muislamu juzi, mbona unakaa uchi hivyo nini na nini? Ah, Muna akawa anawajibu. Wacha nikupitishe katika baadhi ya comment ambazo walikuwa watu wakicomment naye akiwajibu. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba yaani hata malaika hawavai hivyo, si uliwaona wewe malaika mwenzao wanavaaje? Hebu tuambie. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba umemtoa mwanao kafara ili utajirike na kizazi hauna tena, hapo chacha. Muna akamjibu, nimemtoa kafara wangu na kula uzao wangu, sina kizazi, subiri umuone mwanangu ndo utajua nilipewa mimba na Yesu au baba yako. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba sio wote wamuitao Bwana watauona ufalme wa mbinguni. Muna akamjibu, wa kwanza ni wewe. Mwingine akacomment akasema kwamba mbinguni utawasikia tu, wewe Mungu gani anataka wakukaa uchi? Muna akamjibu, nisamee love, akasi kama vile anaomba tu msamaha. Mwingine akacomment akasema kwamba Mungu, why unakubali kudhalilishwa na wahuni? Unalaana wewe, Yesu wa nini hapo na kitaiti chako cheusi unavyojionyesha kwa watu? Muna akamjibu kwamba hivi kwani wewe umezuiliwa kuvaa kitaiti? Mwingine alicomment akasema kwamba Yesu alikuambia anataka wakaa uchi wamanulie wanaume wanunue. Muna akamjibu kwamba posti la neno ukaona unakuja na unafiki wako hapa, niliposti makusudi, unadhani sina akili na ninachokifanya? Mwingine alicomment akasema kwamba shoga yangu umeshaona ulokole uelewi, umeamua kurudi kundini tu. Muna akamjibu kwamba niko kundi moja tu la uokovu. Mwingine alicomment akasema kwamba ila Muna, mbona unapenda kutufanyia hivi? Posti iliyopita amjaona, ila hii mmeona, basi tu twendeni sawa. Mwingine alicomment akasema kwamba ungemanua tuone vizuri, ndio nini kuonyesha mapaja nusu? Muna akamjibu, na mmanulia Yesu pekee, wewe huna faida. Mwingine alicomment akasema kwamba kahaba wa kilokole. Muna akasema kwamba ndio nafurahi, maana maneno ya Mungu amuoni, ila hizi mnaona, nanyi tutaenda sawa, msijali na neno litawaingia. Alikuwa akimaanisha kwamba akiposti mambo ya Mungu watu hawacomment, lakini akiposti hivi amekaa uchi watu wanaweza kumtukana. Lakini kiukweli watu walitoa comment zao nyingi sana, na yeye akawa pale ana comment kuweza kuwajibu. Lakini baada ya hapo akaendelea kuposti tena comment za Mungu, Yesu sijui nini, watu wakawa wanasema kwamba unajua Muna, hichi unachokifanya hakina maana. Kuna watu waliokoka wakaokoka kweli kweli na wakaanza kufanya kazi za Mungu. Kama umeamua kuokoka basi okoka. Kama umeamua kuingia katika Uislamu basi kuwa Muislamu. Haya mavazi unayovaa katika Uislamu hayapo, wala katika ulokole hayapo. Sasa tukuweke kundi gani? Si ni bora urudi tu kuendelea kuigiza filamu zako, uonekane ni mdangaji wa mjini kwa mujibu wa maneno ya watu. Kama unakumbuka, Muna baada ya kupata matatizo alianza kujiingiza katika kulea watoto. Alikuwa na ile Patrick Foundation, akawa anasaidia watoto ambao wametoka katika mazingira magumu, wale watoto wenye kansa, wenye maradhi ya moyo. Nasikia kwa mujibu wa maneno ya watu akawa anasema kwamba Muna alikuwa akichangisha pesa. Kwa mfano akipewa kama ni milioni ngapi, hamfikishii yule mgonjwa pesa sahihi. Baada ya watu kugundua vile, wakawa wamchangii. Muna akaona sasa hapa nitaishije, akakimbilia kwenye kufuata nguo China. Na hii yote ni baada ya kujifanya kwamba ameokoka kwa mujibu wa maneno ya watu. Akakimbilia kwenda China, akawa anafuata nguo China. Lakini mwisho siku, kama unakumbuka, hata katika mitandao watu wakawa wanaposti kwamba Muna anawadhurumu watu, mtu anamtumia pesa hamletei mzigo. Mwisho wa siku alivyoona zile drama zimekuwa nyingi, sasa hivi amesitisha kwenda China na mambo ya China kama yamesimama, ameanza sasa kusema kwamba amebadili dini, mara imekuwa hivi, mara imekuwa hivi. Watu wanasemaje? Yani kama ni kweli umeamua kubadili dini basi badili, kama umeamua kuokoka basi okoka. Lakini haya mambo ya leo kuwa Muislamu kesho kuwa mlokole kesho kutwa kuwa sijui nani nani hayapendezi. Lakini mlokole gani anakaa uchi? Hili ni miongoni mwa swali ambalo watu wakiwa wakijiuliza na kusema kwamba Muna, hapana, unachokifanya hakipendezi. Kwa hiyo nikasema si mbaya, naweza Nikaja nikajadili na wewe kwa upande wako, una lipi la kumshauri Muna? Kitu gani ambacho unaweza kumwambia? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo ni kuombe tu bonyeze neno subscribe, maandishi mekundu ambayo yanatokea hapo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, alafu utakuwa umekutisha, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaziweka. Mimi naitwa Fatma, nikutakie mwanzo mwema wa week. Mwenyezi Mungu akakufanikishia yale yote ambayo unatamani yatimie ndani ya wiki hii, basi inshallah kwa uwezo wake Allah yakaweze kutimia. Kwa heri.